Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kullu nafsin dha'iqatul maut, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuneemesha sisi kwa neema mbalimbali ambazo hatuwezi kuziidadi hata kama tutaazimia kufanya hilo. Lakini walillahi alhamdu, tunashuhudia neema nyingi tulizonazo kwa zile tunazozijua. Mojawapo ni neema hii ya uhai. Zungumza machache, tunawaombeni tuyachukueni vizuri, na tukiona pana haja tuwafikilishe kwa wengine, na huo ndio Uislamu, ili tuwe tumepata faida sisi kwa leo hii na wapate faida wengine kwa wakati mwingine. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema kwamba wallahi nitawajaribuni nyinyi. Tutatumia Kiswahili sana kupunguza kusevu muda, kwa sababu kila tukiangalia umetuchanganya. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema tutakujaribuni nyinyi kwa mambo tofauti. Tunaweza tukawajaribuni kwa hofu, kwa njaa, upungufu wa mali, mtu kupata hasara au kuwa hiyo mali hana kabisa, lakini kadhalika na kufiliwa pia. Tunaweza tukawajaribuni kwa kumuondosha yule ambaye nyinyi mnampenda, akiwa mkubwa, lakini na hata akiwa ni mdogo kama ni tunda. Lakini kwa yote hayo Mungu anasema wabashiri swabirina, wapeni habari njema wale watakaovumilia, alladhina idha asabatuhum musiba, ambao unapowapata msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno la mwanzo kabisa baada ya kupatwa na msiba tu, iwe ni kifo, iwe ni jambo jingine ambalo halifurahishi kwake kumtokezea, neno la mwanzo husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa wapeni habari njema, kwa sababu watapata baraka na rehema zitokazo kwa Mola wao, na hutarajiwa kwamba hawa ndio watu walioongoka. Ndugu zanguni katika imani, mara nyingi mwanadamu huwa anapenda abakie na uhai aliyokuwa nao, hali ya kuwa kifo inawezekana kikawa ndiyo kheri kwake, na wengine hupendelea abakie na hali ya kuwa kuondoka kwake ndiyo kheri kwake, na kuondoka kwake ndiko kutakako sababisha kupata pepo wengine, ima kupata radhi za Mola wao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mungu anasema mali abdil mu'mini indi jazaun, hakuna kwa mja wangu mu'mini mbele yangu mimi malipo, idha qabadtu safiyahu, pale nitakapomfisha yule ampendaye, awe ni mke, awe ni baba, awe ni mume, awe ni mtoto, awe ni mjomba, awe rafiki na kadhalika, min ahli al-ardhi, katika watu wa ardhini hapa. Lakini thumma hatasabahu, kisha akasubiri kwa kutarajia malipo mazuri ya subra yaliyoandaliwa kwa subra, illa aljanna, sina malipo mengine kwa mtu kama huyo isipokuwa ni kumlipa pepo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hapa tutaona kwamba kupitia kifo cha mmoja wetu aliye Muislamu na wengine wakasubiri wakastahimilia msiba huo, wasiseme wala wasizushe jipya ambalo linaonyesha kwamba labda Mungu hajamfanyia haki au kuna mtu katangulia kadari ya Mungu, wakajisubirisha kwa Mungu kwa kutaraji malipo makubwa mazuri ya akhira, basi hakuna malipo mengine kama si pepo. Kwa hiyo tutaona ndugu zanguni katika imani, kupitia kifo cha mmoja wetu huenda kikasababisha pepo kwa wengine, kwamba Muislamu mambo yake yote ni kheri, muumini mambo yake yote ni kheri tokea uhai hadi kufa, bali kabla ya hata kufariki wenzake wataendelea kupata kheri kwa kwenda kumjulia hali yake, lakini na akifa kuna wengine watamkosha, watapata thawabu na kusamehewa mara 40 kabla ya wengine. Lakini wengine watashona sanda, wengine watamkosha, wengine watashona sanda, wengine watachimba kaburi, wengine watamswalia, wengine watafuata jeneza. Kaondoka huyo, lakini kaacha kheri. Hii ndiyo faida ya kuwa mtu ni Muislamu na daraja yake ikapanda akawa ni muumini. Kwa hiyo ni wajibu wetu ndugu zanguni katika imani kusubirishana kila pale ambapo tutakuwa tumepatwa na misiba, na msiba haujalishi lazima tu iwe ni kifo, bali almusibatu kullu ma yusiu almuslima, msiba ni kila lile jambo ambalo litamfanya Muislamu ajisikie vibaya, hata kama pengine ni neno kutoka kwa mwenzake, ni tendo kutoka kwa mwenzake, huo ni msiba. Na wewe una haki ya kwenda kumtazi, kwenda kumliwaza, kumpa faida za subra, kuungana naye kwenye msiba ule, ili kuonyesha kwamba waumini wote ni ndugu na mfano wao ni sawasawa na kiwiliwili kimoja, ambapo ikitokezea kasoro kwa kiungo kimoja katika mwili wa mwanadamu, mwili wote hupeana taarifa, huu mwenzetu anaumwa, mwenzetu kashikwa na tatizo hili, kwa hiyo tushirikiane kukesha naye, wala lisikeshe jino tu kinyume na jicho au kinyume na mguu na viungo vingine. Ndugu zanguni katika imani, innal mauta la ya'rifu saghiran wala kabira, ifahamike ya kwamba mauti hayana huruma kiasi ambacho yakaweza kumtambua huyu mdogo, huyu ni mkubwa, labda kiweko kipaumbele maalumu cha kutoa muda wa ziada. Wala musliman wala kafira, wala mauti hayamtambui muislamu wala kafiri. Huyu kwa utukufu wake yakampa muda na huyu kwa uovu wake yakamchukua haraka. Wala dhakaran wala untha, wala hayamtambui mwanamme wala mwanamke. Wala hurran wala abda, wala hayamtambui maiti muungwana wala mtumwa. Wala raisan wala marusan wala malikan wala mamluka, hayamtambui mkuu wa nchi kinyume na wale walio chini yake raia, wala aliyemiliki kama ni mfalme kinyume cha wale aliowamiliki. Kwa upande wa kifo wote hawa ni sawasawa, na ingelikuwa kuna kipaumbele cha yoyote kuwazidi wengine kwa kubakia na mwingine kudhulumika kwa kuondoka, basi ingelikuwa aliyedhulumika kuondoka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ingelikuwa mwenye haki ya kubakia ni yeye kuliko viumbe wengine. Lakini kwa vile mauti yanakwenda kwa muda, kilichomuondosha mwenzetu ulikuwa ni muda, na kilichotubakisha sisi ni muda. Kama alivyokwenda wamekwenda wengine, na kama walivyokwenda na sisi tuko nyuma, tunakwenda huko huko. Uhodari unaotakikana kwetu sisi ndugu zanguni ni kujiandalia maisha mema ya kaburini ambayo yataashiria maisha mema ya huko akhera, kwa sababu mtu yoyote atakayesalimika na adhabu kaburini, basi fama ba'dahu aisaru, kunakofuatilia sana kutakuwa ni kwepesi sana. Lakini wa illam yanju fiha, na kama hajaokokana ndani ya kaburi, Fama ba'dahu ashaddu wa shakku, kunakofuatilia kutakuwa ni kugumu kweli kweli kabisa. Ndugu zanguni katika imani, tunasema hivi, huu tuliokuwa nao ni muda muhimu ambapo pumzi zetu zinakwenda vizuri. Tumekuja bila kushikiliwa, tunajielewa, tunakumbuka la jana na la juzi, la mwaka jana na mwaka juzi, yote tunakumbuka. Huu ni muda muhimu wa kujiandalia uhai wa kudumu, hata kama sisi tumeondoka, lakini tuwe kama tupo. Ni muda muhimu huu, kwa maana kujiandalia kifo kwa kuenda kukutia makazi mazuri kaburini na kwenda kupata maisha mema akhera, lakini muda wa kuwa umeondoka, basi kama kwamba upo na watu. Kwa haraka haraka tuseme kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sab'un yajri lil'abdi ujuruhunna wa huwa fi qabrihi min ba'di mautihi. Kuna mambo saba huwa ujira wake unaendelea kwa mja na yeye yuko kaburini zamani sana. Alipoyataja akalitaja moja katika hayo, ilman allamahu, ni ilmu aliyoifundisha. Haya ndiyo maandalizi ya kujiandalia kifo, uondoke duniani umeacha athari ya dini. Ilman allamahu, ni ilmu aliyoifundisha. Au naharan ajrahu, au mtu aliyeuchimba ukawafikilia wengine, kafanya mtaro sawa, kwa kujenga nini, kwa kuchimba au kwa kuweka mashine, mipira, au hafara biira la tatu, au kachimba kisima. Kachimba kisima, maslaha yani manufaa ya maji yanawafikia viumbe wa Mungu, wakiwemo ndege, wadudu, pia wanyama na watu wenyewe. Jambo hili yeye kaondoka duniani, ujira wake utakuwa unakwenda, anaandikiwa thawabu. Ilmu aliyoifundisha, mtu aliyeusogeza kwa wengine ya maji yakawafikia, wakawa wanapata kufua, kufanyia mambo mbalimbali ikiwemo kumwagilia au kisima alichokichimba. Na kama atachimba kisima, pengine akaweka tenki, akaweka mabomba ya maji, huyu kafanya mawili kwa wakati mmoja. Lakini vile vile ambalo litamfaa mtu akiwa yupo kaburini ni au gharasa nakhlan, au kapanda mtende. Hapa umetajwa mtende kwenye hadithi hii ninayoisoma kwa sababu mtende una manufaa tokea mizizi mpaka kilele. Ukiwa hai, ukiwa umekufa, mtende una faida ya yote. Lakini lengo ni kupanda mti wa matunda na hata ukawa kivuli, lakini zaidi tunahusisha wa matunda, wakala watu, wadudu, wanyama. Yeye kaondoka, basi ujira wake utakuwa unaendelea. Lakini jengine vile vile, au waratha mushafan, au karithisha mashafu. Amenunua mashafu akaiweka msikitini au akawapa watu wakawa wanasomea, yeye kaondoka duniani, basi yake hajaisha, atakuwa anapata thawabu tokea uko hai na hata alipoondoka, muda wa kuwa misafu ile inatumika. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanamfaa mtu akiwa ameondoka hapa duniani. Lakini jengine, au taraka waladan salihan yastaghfiru lahu, au kaacha mtoto mwema akawa anamuombea msamaha yeye, basi kheri itakuwa inaendelea yeye akiwa kaburini. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, haya tuyafanye haya. Yawezekana miongoni mwetu yote tuna uwezo nayo, lakini kama amekuwa mengine ni magumu, basi yafanye utakayoyaweza, yatakupa uhai wa milele. Na hata sisi tukiwa ni watoto, basi tuna uwezo, tuna sababu ya kuwafanya wazee wetu wakawa wanaandikiwa thawabu mfululizo, na ndiyo ikawa kwamba ikifika siku ya Kiyama kuna baadhi ya wazazi watapewa mzigo mkubwa wa thawabu na watakataa, mpaka wataambiwa huu ni wa kwenu. Kwa nini nyinyi hamjaacha watoto kule, ima mtoto duniani? Tumeacha basi, walikuwa na wafanyieni mema kule, ikiwemo kuwatakia msamaha. Kwa hiyo huu ni mzigo wenu wa thawabu, mumeutayarisha wenyewe, watapewa na watafurahi sana. Hayo yalikuwa ni mambo sita, tumesema ni saba, lakini tunakimbilia kwanza, zingatieni hayo. Tunamalizia kwa kusema, ndugu zanguni katika imani, tunapoazimia kwenda mazikoni, tujue kwamba tunaloliendea ni sehemu ya ibada kwa maziko yetu sisi Waislamu, na unaweza ukahudhuria maziko ya kafiri upande mmoja pia ikawa ni sehemu ya ibada. Inategemea ni kwa sababu gani, ni kwa kitu gani kimekupeleka kule. Huko hatutokwenda kwa sababu muda ndo kama tulivyosema unamalizika, lakini tunasema kwamba tunapoondoka majumbani kwetu tukawa tunakwenda mazikoni, tukusudie kwamba tunakwenda kwenye ibada na sio kwamba tunakwenda tukaonekane, ili na sisi tukifiliwa tuungwe mkono na wengine kwa kupata msaada wa kupunguza madeni, bali ukusudie wewe unapokwenda mazikoni unakwenda kufanya yale yanayotakiwa yafanyike, ima kumkosha maiti, yale ya lazima kwanza, ima kumkosha maiti, ima ni kumvisha sanda maiti, ikiwemo hata ile kushona ni sehemu hiyo hiyo, ima kumswalia maiti kama ni wakuswaliwa, ima kwenda kumzika. Wazimie moja katika haya ya wajibu wewe utafanya, lakini si hayo tu, na kumswalia pamoja na kuwa ni fardhul kifaya, lakini jitahidi umswalie maiti. Si vyema wengine kuwa wanamswalia maiti, wengine ikawa nasubiri janaeza tu, watakuwa wamepata mapungufu kwenye sehemu ya kheri, kwa sababu mtu anapomswalia maiti anapata kirati moja, na kirati moja ni sawasawa na mlima Uhdi. Wengine wetu wengi hamjauona, lakini ukiuona mlima huo na malimbikizo ya thawabu yawe yana kina hicho, huwezi kuacha kumswalia maiti hata siku moja. Labda iwe nguo zako zina najisi na huna jinsi ya kuzitaharisha hata kuwazima. Lakini na unapolifuata janaeza mpaka kuzikwa ule maiti, una kirati ya pili, ni kama milima miwili mikubwa, au kwa riwaya nyingine ni kama mlima Uhdi kwa mara mbili. Ndugu zanguni katika imani, mambo ya wajibu tunatakikana tuyape kipaumbele kwa huyu maiti, hata kama yataingia kwenye fardhul kifaya, lakini ukifanya unapata thawabu. Lakini nimalizie kwa kusema, ndugu zanguni katika imani, siku nyingi sana tokea sisi tupo wadogo, kuna mambo yanayofanywa na kunasibishwa na dini na kunasibishwa na kheri kwa maiti, na hali ya kuwa yako kinyume na sheria. Na kwa leo tutalitaja moja tu ili tuweke tumswalie tukamstiri. Mojawapo ndugu zanguni katika imani ni jambo la kucheza mahali penye msiba, wewe ukawa unamchezea maiti. Pengine umeacha kuja kutekeleza la wajibu, umejiweka kando, unasema unamdhikiri Mungu na unahisi kwamba hilo unalolifanya labda ndilo la dini. Tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yule ambaye atazusha kwenye dini yetu hii akaingiza kitu kikaonekana kama ni ndicho, kumbe sicho, Jambo hilo hurejeshwa. Tunasema kwamba ni haramu, tena ni uzushi mbaya. Mwenzetu kafa, kuweko kundi linamdhikiri Mungu. Hukatazi kukaa mahali ukawa unamdhikiri Mungu kimya kimya, hata wakati wa kufuata jeneza, lakini si utaratibu wala si katika dini, ni upotevu kukaa kundi wakati wa msiba likawa linacheza kwa kisingizio na sisi tunamwombea dua, na mpaka kufikiria maiti anatolewa kwenda kuzikwa, tukawa tuna nguzo nyingine, wajibu mwingine kwamba janaeza tuipeleke pale kwenda kumchezea maiti. Wallahi, hili ni jambo baya. Nilipokuwa mdogo huko nyuma nimelisema, nikaombewa dua nyingi nife, lakini wamekufa wengi walioniombea dua, nipo. Sisemi kwamba ninakataza kumdhikiri Mungu. Ukiona kumdhikiri Mungu ukaruka ukafika juu, hata kama utafika mbinguni, ukiona ni sahihi lifanye hilo. Hilo lina wakati wake, tutazungumza kwa wakati wake. Tunasema kucheza kwa sababu ya msiba na maiti baada ya kwenda kuzikwa anatakikana akimbilizwe, halafu kuwepo kundi likampeleka kwenye duara la dhikri. Huu ni uzushi. Siku moja nilikuweko Mbeya Madibira, pakafiliwa na Mkristo mmoja. Nikawaona Wakristo wamezunguka, wameweka kwaya, wanacheza, wanaume wanawake wameshikana. Nikaangalia nini kile, nikasema kumbe na sisi mfano wa hiki tunakifanya. Sio hoja kwamba hapa nilipo mnamdhikiri Mungu. Kwani wewe unapokwenda, kwani wewe hujui kwamba kusema bismillah ni suna hata unapomuingilia nani mke? Je, bismillah hii unafanya zina ndio ukasema bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana? Ni mwelekeo. Kuisoma Qur'ani kuna kheri kubwa na kumdhikiri Mungu kuna kheri kubwa, lakini hata kile chenye utaji wa Mungu hutakikani kukichukua chooni, licha ya kwenda kumtaja Mungu kule au mtume, kwamba hiki sicho mahali unapokifanya sipo. Na tendo lolote utakalolifanya hata liwe lina kheri kiasi gani, mahali sipo halina thawabu. Mathalani, mwanamke ana haidhi, ana nifasi, kwenda kusoma Qur'ani kwa kusudio la kuisoma, pamoja na kuwa ikhtilafu zipo, lakini kauli rajih hiyo ni haramu, una janaba. Kwa nini husomi Qur'ani na ina thawabu nyingi? Unaamua kuleta adhkari zilizoruhusiwa, ni kwa sababu kwa hili utakalolifanya na kwa mahali unapolifanya wewe unafanya sivyo. Kwa hiyo na wengine kuwa wanamswalia maiti, wengine wanamsubiri kwa nje kwenda kumchezea maiti. Tunaambizana mchana kweupe, hili silo. Na vitu kama hivi tusipovisema sisi vitakuja kuleta athari mbele, kwa sababu vitajirudi tena, na pengine iwe hakuna wa kulisemea, na iwe hoja fulani alikuwepo hakusema. Tunasema hili popote, awe mtu huyo ni muridu, mtu ahala dhikri, ni haramu kwenda kumchezea maiti. Lifahamike vizuri, najua mtaondoka nalo hili na tutalirusha hasa walisikie na wengine. Tendo hili ni bid'a, tena ni mbaya, kwa sababu itaonekana kuwa ni katika sheria, sambamba na baadhi ya miji kulifuata janaeza kwa koo, kwa dhikiri, kwa bendera. Haya ni mambo yaliyokatazwa. Tusijiingize kwenye giza hali ya kuwa ni mchana kweupe. Tusifumbe macho hali ya kuwa neema ya macho tunayo. Tujumuike kuja kumswalia maiti, tukitimilia watu 40 au kwa baadhi ya hadithi 100, tukiwa wazuri, basi maiti anapata shufaa. Tunasema kisingizio cha kuwa tunamdhikiri Mungu, tunamwombea dua maiti, janaeza ichezewe, hii ni akili gani inaingia akilini kufanya hili? Hili silo. Tunafahamiana jamani, hili silo. Popote pale tutakapoliona tuna haki ya kulikataza hilo kwa njia yoyote. Huna basi chukia, lakini usiridhike.
Tusizushe vitu sivyo ambavyo havina mashiko hata ya kuegemesha. Kuna vitu vinaweza vikazuliwa, lakini na watu maalumu na kwa maegemesho maalumu. Ili egemesho lake liwepo, liko wapi? Maiti anatakikana aswaliwe, akimbilizwe kwa mujibu wa hadithi. Tungelizitoa zote hizo leo, hatuna muda. Halafu atolewe maiti akazungukwe duara kuchezewa maiti. Una akili kiasi gani wewe? Una ilmu kiasi gani kwenda kumchezea maiti? Huyo mwenda azimu hafanyi. Kwa hiyo tunasema jamani, mawaidha makubwa ni kifo cha ndugu yetu Muislamu. Ikiwa mtu hana haidhi wala nifasi wala janaba, si vyema kujiweka mbali na kuto kumswalia maiti. Tujifunzeni kidogo kidogo, tujifunze. Si halali mtu kubakia hivyo alivyo, na wakati pa kujifunza papo akasema mimi sijui kumswalia. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo kulingana na muda itatulazimisha kuweka hapa, na tukiwa tumeacha mengi, huenda yaliyokuwa ni muhimu zaidi kuliko hata haya tuliyozungumza. Lakini tu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni kwa mazungumzo yake alikuwa akisema, liyuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa ninaposema ayafikilishe haya ninayoyasema kwa mwingine kwa nia ile ile, kwa vile alivyoyasikia. Rubba muballighin au amin samin, huenda atakayepewa taarifa tu akawa na akili nzuri ya kuhifadhi na kufanyia kazi kuliko hata wewe uliyekuwepo hapa. Kwa maana rubba hamili fiqhin laisa bifaqihin, huenda yule ambaye amebeba fiqhi anasomesha akawa kumbe si faqihi. Kuna mwanafunzi pale katika wale anaowasomesha ila afqaha minhu, na akapeleka kunako yule mwenye ufahamu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo tuyafikirishe haya kwa wengine kwamba tabia mbaya zilizohalifu sheria za uzushi tusizifanye katika maziko, ziko nyingi, lakini leo ndo tumelisemea hili. Kwa hiyo nadhani muda umefika kwa kiongozi wa shughuli hii kuja kusema machache, hatimaye kumsalia maiti na twende tukamuhifadhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alijalie kabri lake liwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Aya.